Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada njema, ibada kuu, ibada ya Jumatatu inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Huwa tuna desturi ya kwenda kujiweka wakfu kwa Bwana kwa ajili ya kubarikiwa wiki hiyo, na wiki hii pia tunaenda kujiweka wakfu, tunaenda kujitengenezea mwenendo wetu wa wiki kwa kujiweka wakfu, alama katika ulimwengu wa roho ambayo inasomeka pande zote, alama inayosomeka katika upande wa nuru, Mungu anapotaka kuwabariki watu wake, kama alivyotoa maagizo kwa wana wa Israeli ya kwamba wajiweke wakfu ili apite kuwabariki. Lakini pia tunaona alama hiyo katika ulimwengu wa roho inaonekana kwa shetani na malaika zake na wakuu wa giza na wakuu wa anga na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho wanaiona hiyo alama ambayo Mungu ameiweka kwa watu wake, na hiyo alama inafanya watu wa Mungu wasifikiwe kirahisi na nguvu za giza. Na hiyo alama inaonekana katika ulimwengu wa roho, na ni alama ambayo ina mtu aliye rohoni ama operesheni za kiroho zinaiona kwa nguvu kubwa kuliko hata mtu asiye rohoni, vile anavyoweza kusimuliwa na kuambia kwamba jiweke wakfu. Kuna uharibifu mwingi sana shetani huwa anaupanda ama anaupanga kuupanda kwa watu, na muda mwingine huwa kuna target ya watu fulani, muda mwingine huwa anaamua tu kusema nitapanda mahali popote nitakapopata nafasi ya kupanda. Lakini anapofika kwa yule mtu, akiona hakuna maagano yanayomlinda, akiona hakuna alama inayoonekana, ni rahisi sana yale mapepo kuja kupanda uharibifu kwa huyo mtu. Lakini mapepo anapofika na kuiona alama katika ulimwengu wa roho na maagano katika ulimwengu wa roho ya Mungu, kwamba tuna agano, Mungu ana agano la ulinzi kwa huyu mtu kwa kuwa amejiweka wakfu kwa Bwana, ya kwamba huo ulinzi wa kiagano una alama ya kwamba huyu mtu amejiweka wakfu, ametengwa katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya kulindwa na kubarikiwa. Huwa inajulikana kabisa. Siku moja na mara nyingi huwa nafundisha kwa habari ya meza ya Bwana. Nasema hivi, unakuta ile mkate ule unaotumika kwenye meza ya Bwana ni mkate kama mikate mingine, lakini tunapoutambulisha na kuweka wakfu kwamba mkate huu kuanzia sasa ni mwili wa Kristo, tayari nguvu ile inaanza kuonekana, hata kwa mapepo yanaanza kupiga kelele juu ya ule mkate ambao dakika chache ulikuwa ni mkate wa kawaida. Tunaona tunavyogeuza ile divai ama chochote kimiminika kuwa damu ya mwana kondoo. Kabla inakuwa ni kimiminika cha kawaida, kama ni juisi ni juisi ya kawaida, kama ni divai divai ya kawaida. Lakini unapoitambulisha na kuiweka wakfu katika ulimwengu wa roho kwamba sasa hii ni damu ya mwana kondoo, huwa kunakuwa kuna nguvu ya ajabu inatokea. Kwa wale ambao wanashiriki meza ya Bwana, ambao huwa naiendesha, huwa wanaelewa vile ambavyo inakuaga ni vurugu kweli kweli, kwa mapepo yanapiga kelele kwamba tunaangamizwa kwa damu. Damu ya mwana kondoo inatutesa, inatuunguza, ni kwa sababu imegeuzwa kwa damu. Lakini ukiangalia dakika chache ilikuwa dukani kama juisi, lakini ilipoingia kwenye madhabahu imewekwa wakfu kwa ajili ya kutumika kama damu ya mwana kondoo, na inakuwa damu kwa uhalisia wake na kwa nguvu yake. Na ndivyo hivyo hivyo mtu ambavyo anajiweka wakfu kwa Bwana. Anapojiweka wakfu kwa Bwana, mapepo yanavyomuona jana kabla hajawekwa wakfu, mapepo yanavyomuona juzi kabla hajawekwa wakfu, anapojiweka wakfu leo, tayari ile hali ya kujiweka wakfu inamtofautisha na watu wengine. Sisi wote tunajiweka wakfu Jumatatu hadi Jumatatu. Kwa hata jana ulikuwa bado uko kwenye kujiweka wakfu mpaka leo tunapojiweka wakfu tena. Nini maana yake? Kama ni kitu ambacho kina makubaliano, inamaanisha kinaishia ile siku na kupata mwendelezo wa ile siku inayofuata. Kama hivi Jumapili tunavyoimaliza Jumapili kuingia Jumatatu, lazima tujiweke wakfu tena kwa ajili ya Jumatatu kwenda Jumapili nyingine. Kwa unakuta kipindi hicho adui anapokuangalia, anakuangalia ukiwa na alama ya kwamba hawezi kukugusa. Lakini Mungu anavyokuangalia, kama wana wa Israeli alivyowaambia, jiwekeni wakfu nipate kuwabariki, kuna namna ambavyo alikuwa anataka kuwaangalia Kwa vile ambavyo atakavyokuwa wamejiweka wakfu, kuna namna Mungu atawaona na hatimaye awabariki watembee katika baraka. Natamani sana leo nilikuwa nikiomba usiku kwa habari ya watu kufanikiwa, na nilikuwa nikiomba kwa habari ya wafanyabiashara wa madhabahu hii kufanikiwa, kila anayefanya biashara. Nilikuwa naomba kwa ajili ya wale walioajiriwa kupata neema, kila aliyeajiriwa ambaye yuko chini ya madhabahu ya Anza Siku na Bwana abarikiwe kwenye ajira yake. Nilikuwa naombea miradi mbalimbali, nilikuwa naombea biashara ya vyanzo mbalimbali vya kibiashara, nilikuwa ninaombea kazi ya mikono ya watu. Hayo yalikuwa ni maombi yangu usiku wa leo, lakini hayo maombi yanaenda kutua kwa mtu ambaye amejiwekea mazingira ya adui kuto kuziona hizo baraka na kuzichezea, kwamba adui asije akafika anaona ni ukweli baraka zimeachiliwa, mtumishi wa Mungu kaomba, kakesha akimlilia Bwana watu wake wabarikiwe, lakini anapofika kwa yule mtu anakuta ni ukweli baraka zimeachiliwa, lakini zinaweza zikachukulika zile baraka muda wowote. Adui anajua naweza nikazibeba, lakini anapofika anakutana na mtu mwingine ambaye ni ukweli zile baraka ameombewa, lakini hizo baraka hazichukuliki. Kwa anabaki tu kuzimezea mate na kuziangalia, hamna namna anaweza akazichukua. Zipo plani za Mungu ambazo ameziachilia kwa watu wake. Zile plani huwa zinaenda kumtafuta yule mtu, na zile plani zinapomfikia yule mtu, ile alama ya kwamba amewekwa wakfu ni alama kubwa ambayo huwa inafanya mtu ambariki. Kumbuka huyu malaika anayepita, anayetumika kukuletea hizo baraka, lazima aone alama. Kuna operation ambazo malaika wanataka kuiona alama. Tuliona hizo operation kwenye, unaposoma kitabu cha Kutoka unakutana na ile safari ya wana wa Israeli, yale mapigo yalivyopigwa, lile pigo la mwisho la mzaliwa wa kwanza, Mungu alitoa maelekezo ya kwamba wachukue sadaka wachinje, alafu waweke alama, alafu akaeleza sababu, akasema malaika wa uharibifu atakapokuwa akipita kupiga mzaliwa wa kwanza, anapoona ile alama katika ulimwengu wa roho, ile alama inaonekana na malaika aliyebeba uharibifu kwa ajili ya kwenda kuharibu mzaliwa wa kwanza wa wote waliopo Misri. Ile alama ilipoonekana, yule malaika aliruka ile nyumba, hakuweza kuweka uharibifu. Ile alama pia vice versa, ni yule ambaye malaika amezishika baraka, anapoiona ile alama kwenye ile nyumba, anaachilia hizo baraka. Kama hajaiona ni ngumu sana kuachilia hizo baraka. Kuna miaka ya nyuma huko Mungu alinipa neema ya kumhoji mtu ambaye alikuwa akitumika sana kwenye giza. Tulikuwa tumepewa tenda ya kumrekodi kipindi hicho, hata kabla sijawa mchungaji, kipindi nafanya masuala ya recording, akaja mtu akashuhudiwa kutoka huko, askofu mmoja kutoka Sumbawanga, Tunduma huko somewhere huko. Alikuwa na mshirika wake ambaye aliokoka, lakini historia yake alikuwa ni mchawi mkubwa sana. Sasa kila walivyokuwa wakijaribu kuwatumia watu wa kule walikuwa wanashindwa. Yule bwana bado hataki zilikuwa zinakuja kumprotect, bado ameokoka, lakini wale jamaa walikuwa wanaendelea kutuma mashambulizi. Kila anayetaka kumsikilizisha ile siri za kule walikuwa wanatuma mashambulizi makali sana. Halafu yule askofu kwenye maombi, katika maombi yake Mungu akamuonyesha, akampa jina, akamwambia nenda kwa Pastor Myamba Dar es Salaam. Yeye anayo uwezo wa kuweza kufanya hii kazi pasipo kupata shida. Kwa hiyo wakafunga safari, wakaja na yule ndugu, wakafika. Katika mambo ambayo nilikuwa nikiwahoji na huku recording zinaendelea, nikauliza, je, huwa mnaweza kumfanyia jambo lolote hata aliyeokoka? Wakasema hivi, si rahisi. Wakasema hivi, kuokoka hakuzuii wao kumfikia mtu. Yaani ile tu umeongozwa sala ya toba haizuii. Akasema lakini mtu aliyesimama, yule aliyesimama ni ngumu sana kumfikia. Akawa anaeleza vile wanavyochukia kuona nyumba fulani ama zimeongozana za watu waliosimama kiroho. Anasema zile nyumba huwa zinakuwaga zina alama, halafu hiyo alama inakuwa ni alama ya moto. Kwa hiyo hawawezi kukatiza hata kwenye lile anga. Sio kwamba kuingia kumdhuru yule mtu, hata kukatiza kwenye lile anga anasema ni ngumu kweli. Kwa hiyo unaweza kusema unakuta safari ya kukatiza kwenda hapa mnazunguka, mnazunguka, mnazunguka sana. Mnazunguka kweli kweli. Kwa Kwa hiyo akawa anaeleza mambo mengi kweli kweli, na alivyokuwa akieleza yalikuwa yananitia nguvu sana, kwa sababu alikuwa akijaribu kueleza ukweli halisi kabisa wa vile ambavyo nguvu za giza haziwezi kumfikia kila mtu. Lakini yule mtu amejizatiti vipi? Amejizatiti vipi? Nikamuuliza, vipi hapa, je, mnaweza mkapita mahali ambapo tulipokuwa tunarekodi? Akasema, sikia, hapa pote ninapajua hapa. Anaeleza akasema, hapa napajua. Akasema hapa Lucifer anapachukia sana, hapapitiki. Akaeleza vile vitu vilinifurahisha sana sana. Akaeleza na sehemu nyingine kadha wa kadha ambazo hazipitiki. Halafu akanisikitisha, akaeleza sehemu fulani akasema kama hapa, huyu mtu jina kubwa, tunapitaga tuko huru. Huyu naye tuna. Inasikitisha, lakini ndio ukweli kwamba kuna namna ambapo mapepo yanaweza kapita mahali, kuna mahali ambapo hayawezi kupita, yani hayapiti. Nikamuuliza, je, mpaka wewe anaomba huko ndani? Akasema, sikiliza, waliowekewa alama yani hata wakimaliza kuomba wakilala, ile power ipo inaendelea. Kwa kuna mambo mengi sana, na ningekuwa kama leo hivi na mhoji live, watu wengi wangejifunza mambo mengi, wangejivunia kuwa ndani ya Kristo, wangejivunia sana alama zinazowekwa kwa nyumba na mahali ambapo mtu mmoja anayesimama kiroho, vile ilivyokuwa ngumu kugusa mali ya mtu aliyewekwa wakfu, kugusa watoto, kugusa, yaani sasa sio rahisi kihivyo. Yaani huwa shetani amepanda uoga na hofu kwa watu, lakini sio rahisi kihivyo. Ukijiweka wakfu kwa Bwana na kuhakikishia, sio rahisi kihivyo shetani kupitisha ratiba zake kwenye maisha yako. Sasa nataka niende niombe kwa ajili ya muda wetu. Niombe, natamani nizitamkie baraka wiki hii kwa ajili ya vile vitu ambavyo unavifanya. Halafu nimsihi Bwana kwa ajili ya tunavyoenda kujiweka wakfu, ile ulinzi wake ukazidi kudhihirika kama ambavyo amekuwa akifanya. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya siku nzuri njema ambayo umeifanya ya sisi kuja mbele za uso wako na kujiweka wakfu, e Bwana, kwa ajili ya kubarikiwa na kwa ajili ya kulindwa na nguvu zako kinyume na nguvu za giza. Baba, nakushukuru kwa maana anayenisikia wakati huu umempa neema ya kusikia na umempa neema ya kujiweka wakfu mbele za uso wako, e Mungu uliye hai. Baba, tunakuja mbele zako tukijiweka wakfu kwa ajili ya kubarikiwa wiki hii, tukatembee katika mbaraka wiki hii katika jina la Yesu. Ukawaambia wana wa Israeli wajiweke wakfu ili upate kuwabariki, nasi tunajiweka wakfu kwa ajili ya kubarikiwa. Baba, natamka mbaraka huo ukatembee kwa wafanyabiashara wote wanaonisikia wakati huu katika jina la Yesu. Mbaraka ukatembee kwa waajiriwa wote wanaofuatilia ibada hii leo katika jina la Yesu. Baba, ninaomba mbaraka utembee kwa wanaofanya kazi mbalimbali za mikono, miradi mbalimbali. Baba, ninaomba miradi kastawi sana wiki hii, ikawe na neema isiyo ya kawaida kutoka kwako Mungu wangu. Ninauliza ulinzi wako Roho Bwana, ile alama ikaachilie ulinzi. Lucifer na malaika zake wanapotaka kusogelea maisha yetu, hamna atakayeweza kuangamia, wala hakuna atakayefikika na nguvu za giza, wala uchawi hautasogelea, wala uganga hautasogelea, wala namna ya mizimu haitasogelea, matambiko hayatafanya kazi, laana za familia na ukoo hazitafanya kazi, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Wiki ya baraka na kuinuliwa hii, e Bwana, ninaomba watu wako wakainuliwe, tutembee kwenye mbaraka wa milango iliyofunguliwa, milango inayoleta baraka kutoka pande zote za nchi, milango inayoleta baraka hata kutoka nje ya nchi, milango iliyofunguliwa kuleta utajiri wa mataifa, kumwasilia mtoto wako huyu. Baba, ninakushukuru kwa maana baraka hizo zinatembea, nguvu hiyo inatembea, ulinzi wao unatembea. Hakuna namna mtoto wako atashikika wala kugusika na giza wala kufikika kwa jina la Yesu, lakini atafikika na baraka zote ambazo Mungu ameziamuru wiki hii. Baraka zote zitamfikia, hatapitwa na baraka yoyote. Ninatamka ulinzi kinyume na roho za ajali zote. Ninatamka ulinzi kinyume na uvamizi, spiritual attack zote katika jina la Yesu. Natamka ulinzi kwa watoto wako anayesikia sasa hivi. Natamka ulinzi kwenye biashara zao, kwa wenza wao, kwenye malango ya nyumba yao. Baba, nakushukuru kwa ile neema. Asante kwa kuwa umetupa neema kujiweka wakfu.
Nguvu zako ziendelee kutembea, na tunajiweka wakfu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba, asante kwa neema yako, sifa na heshima ni vyako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana, na utashika sadaka yako njema ya kujiweka wakfu kwa Bwana. Utashika sadaka yako yenye kukupendeza wewe, ya kwamba unamtolea Mungu, na ikikupendeza wewe itampendeza na Mungu pia. Mungu wangu akubariki. Shika sadaka yako, utaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.